Hili ni jambo la kumrudishia Mwenyezi Mungu, ni jambo lenye heri, na Mwenyezi Mungu anasema unapobarikiwa chochote kile, mwezi kama huu unarudisha. Lakini sio iwe mwezi huu tu wa kurudisha. Inatakiwa huu ndio unakuwa ufunguo wa kutubu dhambi, kumwomba Mwenyezi Mungu toba yako, lakini inafungua milango vile vile ya kesho yako. Kwa hiyo kama mtoaji, Mwenyezi Mungu amekupa ukurasa wa kutoa. Kama bwana toa hapa, unaendelea tu, Mwenyezi Mungu unapotoa ndio unapoingiza. Au sio bwana? Kwa hiyo mimi nadhani huu ni mwezi ambao tunatakiwa tuishi vizuri na watu, tujitathmini tumekosea wapi, tumepatia wapi, lakini kikubwa zaidi ni mwezi ambao hata ulimkosea unatakiwa kumwambia samahani ili maisha afanyaje yaendelee. Kwa hiyo huu mwezi hauna Ukristo, hauna Uislamu, wote tunamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi Wakristo tunamwabudu Kristo aliye hai. Kwa hiyo ni mwezi ambao tunamuomba Mungu tusafishwe dhambi zetu, tuendelee kuwa na hali nzuri ya kiuchumi, lakini tunaliombea na taifa letu, kwa sababu kama taifa halina amani hatuwezi kukaa hapa na Bwana Twalibu, hatuwezi kukaa na nyinyi hapa. Kwa hiyo tunamuombea na rais, au sio bwana, Dr. Samia Suluhu Hassan, tunawaombea baraza lake la mawaziri, waziri mkuu, makamu wake, lakini tunajiombea na sisi, kwa sababu bila sisi huwezi kuongoza watu. Kwa hiyo tunaongoza wananchi. Kwa hiyo tunajiombea na sisi wananchi tupate afya njema na maisha yaendelee. Asante sana.
Kwa upande wako pia ulisema kwamba utafanya hili, lakini pia utagusa waandishi. Umefikia wapi so far kufuturisha waandishi?
Sio kila pishi linalika mapema, tulia.
Cha mwisho Steve, cha mwisho.
Ndio.
Cha mwisho kidogo, samani, twende nje kidogo kwa kama dakika moja tu, tusikie mtazamo wako ni upi hasa kwa kile ambacho kimetokea juzi kutangazwa kwa washiriki wa tuzo za TMA.
Ndio. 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 Ndio.
Kumekuwa na maoni ya watu wengi sana. Kwa upande wako wewe kama mdau, pengine umeliona hilo, unafikiri shida iko wapi?
Nimeandika, nimesema hivi, TFF haiwezi kuwa na timu yake duniani kote. Inamaanisha timu yake ndio itakuwa bingwa. Sijui umenielewa? TFF haiwezi kuwa na timu yake. Na nikaongea tena, na hili tena naomba niliongee kwa msisitizo. Ifike mahala BASATA ibaki kuwa BASATA. Umeshanielewa? Sekta binafsi zichukue ile nafasi ya kuandaa tuzo zote. Umeshanielewa? Turudishe kwenye sekta binafsi kama zamani ilivyokuwa Kilimanjaro Kili Music Awards. Umeshanielewa? Hatukuwa na vuguvugu hii yote inayokuwepo na inayotokea sasa hivi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo niseme sekta binafsi irudi kuchukua hizi awards, zitakuwa zina maana sana. Serikali ibaki kama serikali na sekta binafsi ibaki kwa sekta binafsi ili tuendeleze michezo yetu. Lakini ya yote ya yote tuishukuru serikali kwa kuwa iliona kwamba tumekaa muda mrefu hatukuwa na tuzo. Kwa hiyo wao waliingilia kati kututengenezea tuzo. Sasa ni muda wa kuirudisha katika sekta binafsi, maisha yafanyaje yaendelee. Lakini ni jambo la heri, waitwe wasanii wakae na serikali wajue kuna tatizo gani, tutengeneze ili tuzo zetu ziwe zenye ubora zaidi. Haina maana kwamba kufokafoka tu tukaona tunaweza tukarekebisha kwa kufokafoka, hapana. Tukae chini, twendeni tukafuturu.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.